Mkutano wa kisiasa wa viongozi wa Linda Mwananchi katika eneo la Nyahururu, kaunti ya Nyandarua, ulivurugwa na watu wanaodaiwa kuwa wahuni, watu wawili wakijeruhiwa katika shambulio hilo. Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ameilaumu serikali kwa madai kuwa imeendelea kutuma wahuni wanaoshirikiana na maafisa wa polisi kuvuruga mikutano yao ya kisiasa, huku akitoa taarifa kuwa mtu mmoja alijeruhiwa vibaya baada ya shambulizi dhidi ya viongozi wa kundi hilo wakiwemo Gavana James Orengo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walipokuwa katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK kaunti ya Kisumu.
Today now is another incident where the police in cahoot with the goons have attacked our rally using live bullets. They have injured the driver of Honorable Kang'ata and also one of the people who are with one of our supporters. All the two are in hospital now. I think this is very unfortunate, and the IG, Inspector General of Police, should tell us whether he's in charge or he has left leadership of police to the goons.
Today we came here to Ol Kalou and also Nyahururu town. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a bullet lodged in his chest. We are yet to ascertain whether it's a live bullet or a rubber bullet, and he is completely immobilized. It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned.